Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, nitakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa studio na Sofia Amani, na kwenye habari za michezo leo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Jeshi la polisi lathibitisha kupatikana kwa miili 10 ya watu waliopotea katika mikoa ya Singida, Manyara na Dodoma. Ili kuboresha sera, biashara na viwanda nchini, serikali yashauriwa kutumia tafiti. Na katika habari za kimataifa, Israel yaendeleza mapigano katika ukingo wa Magharibi, ya waua Palestina 9.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie. Jeshi la polisi nchini limethibitisha kupatikana kwa miili 10 ya watu ambao walipotea katika mkoa wa Singida, Manyara na Dodoma, huku miili hiyo ikibainika ni ya watu waliouawa na kuzikwa katika maeneo ya Singida na Dodoma kufuatia maagizo ya mganga wa kienyeji ambaye ametambulika kwa jina la Nkamba Kasubi, ambaye kwa sasa ameshikiliwa na jeshi hilo. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imekuja ikiwa ni siku moja baada ya serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya Singida Godwin Gondwe kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo alifichua makaburi ya watu watatu ambao walibainika kuwepo katika wilaya ya Singida katika moja ya nyumba ya mganga wa kienyeji.
Lakini baada ya kuanza tarehe 17 kufanya kwa uchunguzi na nyinyi mkishirikiana na vijana wetu wa jeshi la polisi kukaa hapa na wakiota moto na ninyi pale, ndugu zangu, uongo kweli ndugu zangu? Ndio tukagundua kaburi la kwanza. Kwa hiyo waliogundua hilo ni vyombo vyetu vya usalama. Tuwapigie makofi ndugu zangu. Na hiyo ikasababisha sasa tugundue na mengine yote ambayo tumeenda. Kwa hiyo nawapongeza ndugu zangu. Kama tulivyoanza mwanzo na ule weledi, hawataachwa hao watu. Kwa hiyo serikali kama ilivyoanza na ndivyo utaenda kumaliza jambo hili.
Akielezea hatua zilizochukuliwa ikiwemo uchunguzi pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa, msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime amesema baada ya uchunguzi kufuatia taarifa hizo, jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi wameweza kubaini mashimo hayo 10 ambayo yalitumika kufikia miili ya watu wakiwemo watoto wawili wa baadhi ya watuhumiwa, ambapo mashimo hayo yalikutwa katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma.
Agosti 26, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa ya mwendelezo wa uchunguzi na mahojiano yaliyofanywa dhidi ya watuhumiwa watatu waliobainika kumuua Samwaja Sifaeli Saidi kwa kumnyonga hadi kupoteza uhai kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake katika shimo. Baada ya mahojiano na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, yalibainika mashimo mengine mawili na yalipofukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi aliyekuwa mkazi wa Makuro mkoani Singida, ambaye Nkamba Kasubi, mganga wa kienyeji, alielekeza atolewe kafara kutokana na kuuza shamba kwa watu wawili tofauti kwa madai kwamba wakifanya hivyo fedha zitarejeshwa.
Aidha, Misime ameeleza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni imani za kishirikina, ambapo kwa mujibu wa watuhumiwa wenyewe waliokamatwa na kukiri, wameeleza miili miwili iliuawa na kutupwa katika pori la wanyama, ambapo mwili mmoja umepatikana na mwingine ukiwa haujapatikana, huku akieleza kuwa katika baadhi ya mashimo hayo walifanikiwa kukuta viungo vya binadamu.
Miili ya watu hawa wote 10 iliyopatikana mkoani Singida, kwa maana Singida miili mitatu na Dodoma 7, hawa wote isipokuwa aliyetupa kwenye pori la Songwasongwa, kwani walibadili mbinu, 9 walizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo kwa namna walivyosukumwa na imani zao za kishirikina. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi na kuendelea kukemeana kuanzia ngazi ya familia ili kuzuia na kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii kwa siri kubwa. Kila mmoja wetu tuelimishane kwa dhati, kwa kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii, ubaya na madhara ya kuendekeza imani za kishirikina, tamaa za mali bila kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, sheria za nchi na miiko katika jamii, kudhulumiana, kulipiza kisasi na wivu wa mapenzi.
Katika hatua nyingine, kesi ya watuhumiwa wanne wanaodaiwa kubaka kwa makundi na kumlawiti binti wa Yombo Dovya mwenye umri wa miaka 17 iliyopangwa kusikilizwa tarehe 28 mwezi wa 8 haijafanikiwa baada ya shauri la marejeo kutoka Mahakama Kuu kutokamilika baada ya kutokea kwa mapingamizi kutolewa, na itaendelea kusikilizwa kesho Agosti 29 baada ya kutolewa maamuzi na mahakama. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Josephine Kaponya.
Wakili wa kujitegemea upande wa utetezi Mesha Kingamando akizungumza na waandishi wa habari katika viunga vya kituo jumuishi cha utoaji haki kisheria jijini Dodoma amesema shauri hilo linasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na inatarajiwa kuendelea kesho baada ya uwepo wa mapingamizi katika shauri hilo.
Kesi ilipangwa leo tarehe 28 kwa ajili ya kuja kuendelea kusikilizwa. Tukawa tunategemea lile shauri la marejeo la Mahakama Kuu likiwa limeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya lile shauri la Mahakama Kuu lilikuwa bado halijaisha na limepangwa jana. Kulikuwa kuna mapingamizi ambapo mawakili wetu waliweka mapingamizi ya awali kwenye lile shauri linalotukabili sisi, na jana lilisikilizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akasema kwamba uamuzi wa mapingamizi hayo atautolea uamuzi kesho tarehe 29. Kwa hiyo shauri hilo ambalo lilikuwa limepangwa leo la kina Nyundo, na lenyewe leo tumekuja kulitaja tukisubiria kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu yanasemaje juu ya lile shauri la marejeo. Lakini limepangwa pia kuendelea kama itaonekana maamuzi yatatoka kesho yakiwa yako yanaruhusu kuendelea, basi litaendelea tarehe 29. Mimi sio mtuhumiwa, ninaomba mtambue hilo kwanza. Ninaomba mtambue hilo, mimi sio mtuhumiwa kwenye hilo shauri ambalo liko Mahakama Kuu. Mimi ni mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi. Kuna maombi ya marejeo yamekuja ambao kuna mleta maombi na mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi, sio mtuhumiwa. Kwa hiyo maombi hayo au kesi hiyo mimi haiwezi kanipeleka magereza kwa sababu tu eti kwamba nimeshindwa kujitetea au nimekutwa na hatia. Mimi sina hatia yoyote ambayo nimenani. Mimi ni mjibu maombi kwenye lile shauri.
Ikumbukwe kuwa siku ya kwanza katika mahakama hiyo, mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka makao makuu Renatus Mkude alisema kesi hiyo itasikilizwa siku 4 mfululizo, yaani kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 Agasti ya mwaka huu. Baada ya kesi hiyo kusikilizwa siku 4 mfululizo, ilipangwa tena tarehe nyingine ambayo ni leo tarehe 28, na kesi hii inatarajiwa tena kuendelea Agasti 30 siku ya Ijumaa.
Wakati serikali ikikamilisha ujenzi wa vyumba 49 vya madarasa na vyoo 120 katika halmashauri ya mji wa Njombe iliyogharimu shilingi bilioni 1.4 kwa lengo la kuboresha elimu, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amewataka wakuu wa shule za sekondari Mpechi, Njosi na Matarawe pamoja na afisa elimu kupitisha azimio la sare za makoti msimu wa baridi ili kuwakinga na athari za baridi kali ambayo imeleta madhara kwa baadhi ya wanafunzi katika shule tofauti za mji huo. Taarifa ya Ibrahim Godfrey Mlele inaeleza zaidi.
Akitoa maelekezo mara baada ya kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa na vyoo katika sekondari za Mpechi, Njosi na Matarawe uliogharimu bilioni 1.4, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amesema kuna haja ya kuanza kuvaa sare za makoti katika shule zilizopo maeneo yenye baridi ili kuwanusuru na madhara ya baridi kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 9 wilayani humo, na kisha kuonyesha kuridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa miradi hiyo.
Nimeona kazi ni nzuri, miradi imetengenezwa kwa kiwango kikubwa, nimeridhika. Tuna changamoto moja, tumeona baridi inasumbua sana kwa wanafunzi na imeleta mpaka athari. Sasa niombe, sijui kila shule iwe na mkakati na afisa elimu muangalie, wanafunzi wameomba makoti, sare yao iwe makoti, kwa sababu zile uniform wanazovaa ndio hizo wanavaa Dar es Salaam, wanavaa Mwanza, ama sweta yale yale na uzito ule ule. Lakini jamani, tuongee ule ukweli, Njombe na Mwanza baridi inafanana? Hapana. Hata kuvaa suruali, ni mkuu wa mkoa alikuwepo anaitwa Nchimbi, Mama Rehema Nchimbi ndiye aliyependekeza, na Njombe tukawa tunavaa suruali.
Wakati mkuu wa wilaya akitaka mpango wa sare za makoti kwa wanafunzi kupitishwa mara moja ili kuwakinga watoto na athari za baridi, wanafunzi nao kutoka shule tofauti akiwemo Frank Peter wanasema baridi ni tatizo kubwa kwao, huku pia wakisema maboresho hayo ya miundombinu yanaongeza ari ya kusoma kwa bidii.
Kuna baadhi changamoto nakutana nazo hapa kutokana na hali ya hewa. Njombe kusema ukweli ni kuna baridi ukilinganisha na kule nilipokuwa naishi, hata ukiniangalia mimi usoni.
Shukuru kwa serikali kwa kutujengea ujenzi wa madarasa na tunaahidi tutayatunza.
Kwa upande wake, afisa elimu halmashauri ya mji wa Njombe Mwalimu Rehema Nswila anasema ujenzi wa vyuo 120 na madarasa 49 utakuwa na matokeo chanya kwa wanafunzi, huku walimu nao wakisema motisha kwa walimu wa kujitolea ni muhimu.
Fedha hizi zimewezesha ujenzi wa madarasa ambayo leo mkuu wa wilaya amefanya ziara kwa baadhi ya miundombinu hiyo, kwa maana ya shule za hapa mjini.
Jumla ya wanafunzi 1010, na kabla ya mradi huu tulikuwa tuna upungufu wa vyumba takribani 4 vya madarasa, lakini kwa kuja kwa mradi huu tutakuwa tumemaliza. Lakini nimefarijika zaidi na ahadi uliyoitoa hapa, uliitoa kwenye kikao chako cha Januari kwamba ulimwagiza mkurugenzi atenge fedha kwa ajili ya kuwalipa wale wanaojitolea.
Katika hatua nyingine, serikali kupitia Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI zimetakiwa kuendelea kuweka mazingira bora ikiwemo miundombinu kwa ajili ya kuwezesha elimu jumuishi kutolewa kwa ufanisi, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa kutoacha mtu nyuma ifikapo mwaka 2030. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa filamu ya Uwena ambayo imelenga kutoa elimu juu ya elimu jumuishi katika shule zaidi ya 10 zilizopo mkoani humo kupitia taasisi ya Tai Tanzania, WeWorld pamoja na programu ya elimu ya mtoto, ambapo mratibu wa mtandao wa elimu nchini Tanzania TENMET Martha Makala amesema bado jitihada zinahitajika hasa katika kuwasaidia kundi hilo ambalo linakutana na changamoto nyingi.
Kutokana na utekelezaji wa kazi zetu afua zetu mbalimbali za program pamoja na miradi, tumekuwa tukiona kwamba matatizo yapo, kuna changamoto za umbali mrefu hasa maeneo ya vijijini ambao wamekuwa wakikabiliana nao, wengine wanashindwa kwenda. Kwa hiyo sisi kama mtandao tumekuwa tukifanya kazi kupitia mashirika yanayohusiana mahususi na kutoa vifaa kuwasapoti wanafunzi mbalimbali wenye ulemavu, kuwapa kama baskeli, lakini pia vifaa vyao vya kusomea na kujifunzia, kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki ili wasidondoke, isipokuwa wabaki shuleni na kukamilisha mzunguko wao wa masomo.
Kwa upande wake, Deborah Maboya, mkuu wa operesheni na programu kutoka taasisi ya Tai Tanzania, pamoja na Herenia Horinaro na Asha Myula kutoka taasisi ya WeWorld wamesema katika programu hiyo wanafunzi 100 kutoka shule 10 za mkoa wa Dar es Salaam watafikiwa ili kuongeza uelewa juu ya elimu jumuishi.
Kwa nini tumeamua kutengeneza animation hii ya Uwena? Ni kwa sababu katika jamii zetu watoto wengi, hasa hasa wale ambao wana changamoto ama tunasema wana disability, wanapataga changamoto nyingi sana za kukubaliwa, lakini pia kupata mshikamano ama ushirikiano mzuri na jamii, hasa hasa wanapokuwa wanahitaji kitu fulani. Tukiangalia animation yetu hii ya Uwena, Uwena ni binti ambaye anatamani kusoma, lakini jamii inayomzunguka inaona kwamba kwa sababu ana changamoto ya kutokusikia, basi elimu kwake ni kazi bure, kitu ambacho sasa sisi tumekuja kuwaonyesha jamii hapana. Japokuwa elimu Uwena ana changamoto ya kutokusikia, bado anaweza kupata elimu sawa kama watoto wengine wanavyopata.
Malengo makuu ya mradi wetu ni kuboresha elimu. Lakini kwenye uboreshaji wa elimu tunajaribu kufocus pia kwenye yale makundi ambayo ni ya kijamii ambayo yamekuwa yakisahaulika. Kwa hiyo tunatamani kuona elimu yetu inaenda kuboreshwa ikiwa elimu jumuishi, ikihusisha watoto wa makundi yote, kwa sababu sisi kama WeWorld tunaamini kwamba watoto wote wana haki ya kupata elimu.
Sasa kama hawezi kusikia shule ya nini? Amelogwa huyu, atatumbukiza laana na watoto wetu.
Na kwa kuwa anatengwa na watu wenye imani potofu, Uwena anakatishwa masomo na wazazi wake wakihofia atanyanyasika na kusema maneno mabaya kwa sababu ya hali yake ya ulemavu.
Nao baadhi ya wanafunzi na walimu kutoka shule zilizopo katika kata ya Kawe jijini Dar es Salaam ambazo zimekuwa zikijikita katika kutoa elimu jumuishi wamesema jamii ina wajibu wa kuwafichua watoto hao kutoka kwenye familia ili waweze kupata elimu kutokana na uwepo wa mazingira bora ambao wanaruhusu wao kupata haki ya elimu.
Miundombinu ni rafiki, isipokuwa kwa huko kwao wanakotoka. Kwa kwetu pale shule ni rafiki.
Nimejifunza kuwa kutokuwabagua watu ambao wana matatizo ya akili, ambao hawasikii na walemavu.
Imeelezwa kuwa baadhi ya wanawake wamekuwa wakitumia vibaya dhana ya asilimia 50 kwa 50 ndani ya familia, hali inayosababisha kuvunjika kwa mahusiano na ndoa. Hivyo wadau wa mtandao wa kijinsia nchini wameshauriwa kutoa elimu zaidi kwa jamii, hasa kwa wanawake, kuhusu mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainika wilayani Kondoa mkoani Dodoma katika siku ya kwanza ya tamasha la jinsia, ambapo wanawake na wadau mbalimbali wa maendeleo Wamekusanyika kujadili utekelezaji wa masuala ya kijinsia.
Hii mentality ya kusema kwamba tunataka 50 kwa 50, wanawake wengi tunaichukua kwa utofauti. Yaani tukisema 50 kwa 50, mwingine anaelewa kwamba kwa sababu mume wangu amerudi leo saa 5 na mimi kesho nirudi saa 5. Yaani hawajaelewa kwamba 50-50 ni katika labda kumiliki rasilimali, kuwa na maamuzi ya pamoja, bado hatujaelewa. Kwa hiyo hata ukimwomba mume wako ruhusa, ile namna ambayo unaenda kumwomba ruhusa, mume wangu naenda kushiriki jambo fulani, bwana nani ni mwanamke, nataka kuwa kama wewe. Sasa ile inawafanya hata wanaume waamini kwamba 50 kwa 50 ni kitu kibaya.
Jamani, bado ni changamoto pembezoni. Mimi ni mwanaharakati, nilianza na miaka 16 wakati nilipata mimba nikiwa mtoto. Kwa hiyo nimeshikwa mkono mpaka hapa nilipofika, na uchungu naelewa nini na sisi wakina mama wanawake tukoje.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema suala la ukatili wa kijinsia linapaswa kukemewa na kila mmoja bila kusubiri serikali au wanaharakati kutoa kauli.
Kila mmoja akiona swala la ukatili wa kijinsia limetokea mahali popote, yeye aanze kukemea, ndipo tutakapofika. Tukisubiri sijui nani akemee, sijui serikali isikemee, sijui mashirika akemee, sijui afu watu wenyewe wahusika wa lile eneo wanakaa kimya, sio sahihi. Kila mmoja aone huyu ni adui, ni lazima tupambane naye katika ngazi yangu binafsi na ngazi nyingine zote.
Naye Agnes Lukanga, mshauri elekezi wa masuala ya kijinsia, pamoja na Happiness Maruchu wamesema kuwa ili kupambana na ukatili wa kijinsia, wadau pamoja na taasisi za kisekta zinapaswa kuungana na kushirikiana.
Swala la rasilimali ya kushughulikia masuala ya ukatili imeachwa aidha kwa asasi zisizo za kiserikali au kwa wafadhili, ambayo kumbe inaathiri jamii. Ukiangalia mtu mmoja aliyefanyiwa ukatili, tiba yake na athari yake kwa jamii ni kubwa sana.
Tulitoa wito kwamba kuwe na mashirikiano kati ya asasi za kiraia na wadau mbalimbali pamoja na hizi idara ambazo zinashughulika na masuala ya tathmini na ufuatiliaji kwenye kila taasisi, ili kuona sasa vile viashiria vinaingizwaje kwenye ile mipango ya tathmini na ufuatiliaji ya kila mwaka kwenye hizo sekta.